Uliza tena, maana hiyo ni lazima tufanye hivyo, na sisi tumejiandaa kama Yanga on fire, moto wa kuotea mbali. Tumejiandaa kwa ajili ya Maxi Day. Kwa hiyo unasemaje?
Ehe.
Asiyehusika na show ashuke.
Ehe. Kwa hiyo asiyehusika na hili swala leo akae mbali.
Akae mbali, hahusiki, akae mbali.
Sasa utamu kunoga. Kwanza nimependa ambavyo mmeitikia wito wa viongozi wenu namna kwamba leo ni michomekeo day. Leo ni Max Day. Nataka unisimulie kwa mtu ambaye anaweza kuwa anamfahamu fahamu tu Max kijuu juu. Max ni player wa namna gani?
Maxi huwezi ukamzungumzia, maana mtu ambaye unataka umpromo mtu ambaye hajui. Sasa Maxi ukiangalia mechi ya Yanga unakuwa unamuelewa, hahitaji maneno mengi eti kwamba huyu mzuri anajua huyo sio Max sio hivyo.
Max hahitaji promo.
Hahitaji promo, yeye mwenyewe tayari.
Kwani kuna sehemu watu wanasifia wachezaji wao sana.
Kuna sehemu watu wanasifia wachezaji wao, anadaka sijui nini anafanyaje, kumbe anadaka mstari kati. Sisi mambo hayo hatuna brother. Wachezaji wetu wanaonekana pale. Pacome alikuja wakakaa kimya, ikawa kwamba yani kama mtu wa kawaida. Sasa hivi ameanza kusema anajua. Sisi hatutaki vitu hivyo bro.
Kwa hiyo kuna mtu anataka kwenye mstari, si ndio?
Yeye mwenyewe ndio mstari.
Watu wanadaka mstari kati, wanadaka. Ila vizuri zaidi jana kipindi Azam wanacheza, yule refa alipokuwa anaenda kuelekeza magolikipa alifika mpaka pale. Akaambia hapa mtakiwa kufanyaje? Kutoka. Nikasema hata hii elimu pia hata huku kwetu wangekuwa wanapewa ingewasaidia.
Niambie. Tuko Chamazi baba, Chamazi Stadium hapa.
Na waamuzi wa kwetu walikuwa wanachukua darasa kama pale. Kwani kuna pahala wale waamuzi walifemea kitu?
Ndio maana hujui. Kaka hujui.
Chapukwa, chapukwa.
Kwa kaka tena sio bebe. Goma mimi.
Maxi Day.
Sasa kuzuri ni kwamba tayari uwanja wa Azam Complex, afisa habari wa klabu Yanga amesema huu ni Yanga Complex. Mmepokea hii?
Tumepokea.
Hii imeenda.
Alikamwe akisema chochote sisi tunafanya. Yaani Alikamwe akisema chochote, hata tukiambiwa tukalale makaburini sisi tutaenda tu.
Kwa hiyo uwanja sio Azam tena huu.
Yaani nasemaje? Kama Alikamwe kasema imeenda hiyo.
Haipingwi.
Kwa hiyo kuanzia leo jamani, mkae mkijua hapa sio Azam Complex, hapa ni Yanga Complex. Sasa naangamia ngapi? Atakutana na jambo gani leo?
Sisi huyu ni mtoto mdogo tutampiga 5 sababu tulitaka tumpige wiki, lakini tukaona kwa umri wake 5 zinamtosha.
Huruma zinamtosha.
5.
Zinamtosha.
Kwa hiyo nyinyi mmezoea sasa hivi 5 5, si ndio?
Tano tano.
Ndio maana yake 5G.
Kwamba leo na huyu anapigwa tano zingine. Cheko lako.
Hiyo ndo Yanga.
Nini?
Hiyo ndo Yanga, yani haiungiungi.
Hayungungi. Sasa kuna siri moja nataka unisaidie kuniuzia wewe. Nataka niambie kitu kimoja kwa uzuri sana. Pacome ndio ambaye ni Zidane mpya. Kwanza wewe Zidane mwenyewe uliwahi kumuona Zidane mwenyewe?
Baba, naweza nisimuone lakini stori zake nikazisikia.
Zidane mwenyewe uliwahi kumuona? Na ukajua kwamba Pacome ndo mwenyewe ndo Zidane yule sasa.
Sasa unabisha.
Mimi nakuzoea wewe.
Ndio nasema unabisha. Ndio hivyo imeisha hiyo.
Jamani, wanabisha.
Imeisha hiyo.
Hawabishi.
Aya.
Kwa Pacome ni Zidane mpya. Full stop.
Yaani ni Zidane kaja kazaliwa Afrika huko. Unanielewa?
Fei unaambiwa anajuta huko. Kocha anasema kwamba mnatengeneza nafasi nyingi sana, lakini magoli sio yale nafasi. Juzi mmetengeneza nafasi takriban 11, goli zimeingia 5. Nusu ya asilimia hazijapatikana goli. Kocha anatamani magoli yawe mengi.
Ndio tumeanza ligi. Ndio tumeanza. Kuna mtu aliyefunga 5?
Yanga peke yake.
Basi imeisha hiyo.
Hii imeisha.
Kuna mtu atakuja kupigwa dozen hapo mtashangaa.
Nani Simba?
Mimi sijasema. Kuna mtu atakuja atapigwa dozen. Unajua dozen ni nini?
12.
Basi.
Kwa kuna wakati Simba anakula 12.
Mimi naondoka.
Mmoja huyu. Huyu ni nani?
Dogo.
Dogo Max, mambo vipi mjomba?
Day.
Shwari. Marhaba, jina lako nani? Nani? Toa sauti. Abdallah, Sheikh Abdallah, sawa.
Abdallah.
Bwana Sheikh Abdallah, nani kakuchomekea? Baba, mama au mwenyewe? Kwa nini umechomekea?
Sawa.
Tunaona tulivyo ulamba leo, leo ni fulu kuchomekea tu namna hii. Ni fulu kuulamba, maana unajua huku Yanga huku ni fulu kuulamba tu kama unavyoona tunaendelea ku bang bang. Yaani uanzishaji kuanzia mzee wa kutetema, mzee wa kujaza, mzee wa kulamba, yani mambo yote yanaanzishwa huku Yanga. Wale simlisi wanashindwa hata waanzishe kitu gani, maana sasa hivi huku furu burudani kama unavyoona, yani kila mwananchi leo unamuona kachomekea, yani awe kazini, awe mtaani, awe barabarani, awe dereva, awe konda, yani leo ni fulu kuulamba leo. Na kuulamba sio unaulamba tu afu na timu mbovu, lazima ulambe na ukiwa na timu bora.
Unaona sasa hivi tunavyogonga sasa hivi tunarudi huku mtani tunatamba tu. Unaona wale wengine unaona wanaongoza ligi huku wakiangalia Yanga anakuja kwa kasi ajabu kwenye ligi, wanaamua sasa kwenye msimamo wa ligi wanaamua kujiposti mara mwisho mwisho, maana anajua kabisa siku ya Jumanne wanadunyuliwa mbali kule. Kwa hiyo nafasi yao inajulikana ya tatu ya nne huko. Ukija huko kwenye michuano ya kimataifa mwingine kashaanza kupigika jana hapa. Kwa hiyo mwenyewe yule Simbilisi naye mwenyewe akija hapa naye anachapika, anajua bye bye. Kwa hiyo wataniacha mimi naendelea kuchomekea kwenye mechi za kimataifa. Tena ikiwezekana robo finali, nusu finali, finali, kombe lenyewe. I'm coming Tanzania hilo hapa, unaona bana. Kwa ndio maana nakwambia sisi tunaendelea kutamba tu, ila ni na washauri wakipata mateso wahamie huku. Tena kuhamia kwenyewe hahitaji hata ushauri. Wewe nunua tu pale, nenda kwenye maduka ya GSM pale, ingia pale, chukua mping kama hizi, tinga. Unaona bana. Hata kama babako anapenda miguu ya ajabu ajabu, mwambie baba napenda vitu vizuri. Unataka niendelee kutaabika? Hebu angalia Feitoto tangia amekwenda Azam kule, unaona anazidi kukonda tu. Angalia Bangala tangia amezidi kunyonyoka tu. Ni jinsi gani amekwenda kwenye timu mbovu. Kwa sababu unakwenda kwenye timu ambayo unaona wauza juisi, wafunga madishi. Why? Kuja tuendelee kula bata bwana. Hebu wale watoto wa Mudi sasa hivi mpaka sasa hivi mtaani huko kumetulia. Yaani wamesanda, wamekaa kimya, hawachongi tena. Tunaona KMC sisi unajua maana wale lazima watulie kwa sababu na pira lao la chupili chupili kutoka kule Tanga lazima watulie. Kwa sababu wanajua kabisa kuna mtu alichonga chonga katikati hapa alisema kwamba tunaomba mechi ya kwanza. Tukutane na mabingwa wa nchi. KMC unaona kilichomkuta ndani, nimemuamba yule, naambia mpaka hana hamu hata kidogo, hata chembe. Kwa hiyo lile domo lile sidhani kama atakuja kulirudia tena. Kwa hiyo tunamsubiria mwingine mwenye kuchonga chonga naye tuje tumuambe. Kwa hiyo huyu sasa huyu kule nilipomgaragaza zile mbili kule kwao Djibouti kule. Kwa hiyo naona kashatulia. Sasa nikiangalia hata press ya jana juzi, naona kidogo wanaongea kwamba jamani tusichonge sana, maana wanakwambia domo la ponza kichwa. Kwa hiyo tusiongee sana, tukiongea sana tutakwenda kuwambwa huko. Kwa hiyo sasa kwa sababu amekuja kimya kimya, kwa hiyo tutampiga kipigo cha kimya kimya. Kama atakuwa analia kimoyo moyo atajua mwenyewe. Ila